Karibu sana mtazamaji wa channel ya Skills Learning Network Excellence Knowledge. Tunahakikisha mwanafunzi au kila yule mdau ambayo anahusika na education anapata ujuzi bora au maarifa bora kupitia channel hii. Lakini kama kwanza unatembelea channel hii, tafadhali ni kuombe uweze kujiunga nasi kupitia channel hii kwa kubonyeza alama ya subscribe, na ukishabonyeza tafadhali ni kuombe uzidi kutembelea video ambazo zipo. Kuna physics, kuna chemistry, kuna biology, lakini kuna life skills, kuna skills mbalimbali ambazo utazipata kupitia channel hii. Kwa hiyo karibu sana, ikiwa wewe ni mzazi, ikiwa wewe ni mwanafunzi, lakini pia ikiwa wewe ni mwalimu, karibu sana. Kama sio mwalimu utakuwa basi, kama wewe ni mdau wa elimu, nikukaribishe kupitia channel hii. Kwa majina naitwa Mr. Maguru, expert in physics, chemistry and biology. Kwa hiyo karibu sana. Kuna video za physics, chemistry na biology zipo katika channel hii. Kwa hiyo ikiwa una mwanafunzi, tumia channel hii kumwelekeza namna ya kujifunza practicals. Kama wewe ni mwalimu, tumia videos, tumia lessons ambazo zinaelezea mambo mazuri ambayo either umsaidie mwanafunzi au uyatumie wewe kuongezea maarifa, pia yatakusaidia kuboresha elimu. Ndio maana tunasema excellence knowledge, that is for all. Sasa leo nikukaribishe kwa mara nyingine tena kwamba nina kitu kipya ambacho nimekuletea hapa. Kitu gani? Nikukaribishe uweze kuwa nami mwanzo hadi mwisho, tuzidi kuwa pamoja, nikuhabarishe kile ambacho nimekuletea kwa siku ya leo na kwa muda huu. Tunafahamu kwamba ikiwa mwanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka anafika kidato cha nne anapitia vitu vingi sana, anakutana na material mengi sana, lakini tunasema mwisho wa masomo yake aidha ni form 4 au kuanzia kidato cha tano na cha sita. Sasa ili mwanafunzi aweze kufanya vizuri, lazima a interact, should have the interaction within right materials, correctness of materials, au akutane na material ambayo ni sahihi, yataweza kumrahisishia kuweza kufanya vizuri, yatamsaidia akiyatumia vizuri, anaweza akafanya vizuri pia, kwa sababu hakuna kitu ambacho utakifanya ili upate matokeo sahihi kwa kutumia njia ambayo siyo sahihi. Sasa na leo tukiendelea kuboresha maarifa ya wanafunzi, kuwasaidia kuweza kufanya vizuri, nimekuletea kitabu cha Biology Practicals. Kwa hiyo kama wewe ni mwanafunzi, take this book. Kama wewe ni mwalimu, take this book. Kama wewe ni mzazi, mpelekee mwanafunzi wako kitabu hiki, ataweza kufanya vizuri. Kama unavyotizama hapo ni Biology Practical Guide for Ordinary Level Secondary School. Nadhani umetizama picha hapo na muonekano wake, kila ambacho kipo nje unaenda kukikuta ndani. Kitabu hiki ni kwa ajili ya O level secondary schools, lakini kwa advance anaweza akatumia kwa uchache kabisa, kwa sababu there is sharing of content. Kuna material ambayo anaweza akashare akajibu maswali yake bila tatizo. Kwa hiyo this book Biology Practical Guide ni kitabu bora sana, ni kitabu kipya ambacho kimetoka. Ukitizama, ukifunua, kinaonyesha kwamba April 2022, kwa maana this year, kwa mwaka huu na mwezi huu. Sasa kitabu hiki kina nini ndani yake? Cha kwanza kama unavyotizama hapo ni colored printed, ni colored printed. Hiyo ni sifa kubwa sana ya kitabu ambacho ni bora, kwa sababu biology practicals bila michoro ambayo inaonekana vizuri utakuwa unamdisturb mwanafunzi. Ndio maana tumeamua kukitoa colored printed each and everything. Hiyo ni sifa ya kwanza. Lakini kitu cha pili ambacho kitabu hiki kitamsaidia mwanafunzi kwa namna zifuatazo. Kitabu hiki kina topic zote za biology practicals.
kuanzia form 2 mpaka form 4. Kwa hiyo mwanafunzi atajifunza practicals kupitia kitabu hiki. Ndio maana tunasema ni guide, ni mwongozo wa practicals going to or loading to the examinations. Hiyo ni sifa ya pili. Lakini umuhimu wa kitabu hiki, kitamrahisishia mwanafunzi kuweza kukifanya kama ni notes zake za biology practicals. Akishapata concept kupitia kwa mwalimu wake, anatumia kitabu hiki kujisomea. Hana shida tena ya kuhangaika kutafuta material huku na huku aweze kuweza kufaulu practicals. Kwa hiyo akitumia kitabu hiki, of course they are going to perform well better. Atainua somo lake la biology kwa kusoma theory na practicals kwa kutumia kitabu hiki. Hiyo ni sifa nyingine kubwa sana. Lakini umuhimu mwingine atakaopata ni kwamba kitabu hiki kiko very specific, kimeandaliwa, kimechambuliwa kwa mpangilio mzuri, kimekuwa analyzed vizuri kama unavyotizama, kwa maana kwamba kiko very specified. Kama ni organism, anasoma one organism to one organism. Kama ni topic, topic to topic, with their questions, with their answers, solved questions with the answers, test yourself questions. Kwa atapata maswali, namna ya kujibu maswali, michoro ilivyo na mambo mengine ambayo atakutana nayo katika mitihani yake. Akiweza kusoma kitabu hiki ataweza kufanya vizuri zaidi ambavyo hakutegemea kabla hajapata kitabu cha namna hii. Kwa ni kitabu kizuri, kama wewe ni mwalimu unaweza ukakitumia kufundishia. Kama wewe ni mzazi, mpelekee mwalimu, mpelekee mwanafunzi wako wa kidato cha tatu na kidato cha nne, lakini pia kidato cha tano na sita, anaweza kupata concept ya practicals na akaweza kujibu maswali yake. Kitabu hiki pia kina, kama unavyotizama mpangilio wake ndani, analyzed according to their syllabus. Hichi ni kitabu ambacho utaweza kukipata popote pale ambapo utapokuwa, kitakufikia kwa mawasiliano ambayo nitaweka hapo chini. Na vitabu vipo vya kutosha, kama uko Dar es Salaam, uko Morogoro, uko Songea. Kwa hiyo nakukaribisha sana. Hiki ni kitabu ambacho ni bora sana. Vitabu vipo vingi sana ambavyo mwanafunzi akiweza kutumia kitabu hiki na imani ataweza kufanya vizuri. Lakini mwalimu akiwa anavitumia darasani ataweza kupata wepesi wa kuendea somo lake, maanake anafanya pointing alafu anasoma pointing, alafu wanafunzi wanasoma vizuri bila tatizo. Kwa hiyo kama wewe ni mwalimu, nakukaribisha sana uweze kupata kitabu hiki, mwanafunzi aweze kutumia kitabu hiki. Lakini pia tunapokea oda za shule, za mtu binafsi, ili waweze kupata vitabu ambavyo kulingana na oda yao. Nimesema popote pale ulipo utaweza kupata kitabu hiki. Kama unavyoona kwamba mwandishi ni huyo hapo. Ukikipata utaweza kupata mambo mazuri zaidi. Lakini pia kina ISBN number. Unaweza kusema mbona kitabu ni cha kawaida sana, lakini content yake ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa siku ya leo nimekuandalia kitabu hiki ambacho ni Biology Practicals Guide, uweze kumpatia wanafunzi wako au wanafunzi wako au wewe mwalimu uweze kukitumia kufundishia practicals. Na bei yake ni kwamba ubora wa kitabu hiki ni kwamba sio gharama kubwa sana. Kwa hiyo karibu sana uweze kupata kitabu hiki kupitia mikoa ambayo utakuwepo, Morogoro, Dar es Salaam, Songea, utaweza kupata. Maanake mtu wa Dodoma utatolea Dar es Salaam, mtu wa Songea utakipata kupitia Songea hii hii, lakini pia ukiwa Morogoro, Morogoro utakipata aidha kutokea Dar au Morogoro, kama vitakuwa senta yetu bado ina vitabu vya kutosha hapo.
Lakini kama vimeisha, ukiagiza oda tunakufikishia popote pale utakapokuwa. Kwa hiyo niseme karibu sana. Kwa mawasiliano utaweza kupitia namba 0620 22 61 09, 0620 22 61 09. Karibu sana, tuzidi kuwasaidia wanafunzi.